Cha kwanza lazima tuelewe kwamba taasisi yoyote lazima iwe ina bodi.
Mm.
Hata kama sio bodi official kabisa, lakini at least ina watu at least wanne watano ambao hao watu tunategemea watu wenye mawazo tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Wakikaa pamoja, wakibishana kwenye yale mawazo yao, wanapata kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, wala sio kitu cha ajabu kwamba ukienda kwenye taasisi yoyote hata kama sio kocha, wapo watu ambao hawatakukubali tu.
Eh.
Kwa mara ya kwanza tu anakuona hivi, anasema huyu hamna, huyu ana discipline hata alivyovaa nini. Unajua hizo zipo hata kwenye maisha ya kawaida.
Eh. Of course.
Kwa hiyo sasa lazima watu wakutane, na ndio maana unakuta timu nyingi yani au taasisi nyingi ambazo zinaendelea zina watu ambao wanakinzana kimawazo, lakini wanakubaliana mwisho wa siku kwenye kitu wanakutana kati sehemu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ipo na inategemea tu na mtu sasa kukubali kwa sababu gani. Labda mwingine labda anamjua Hamdi, si ndio?
Yeah, yeah.
Anasema bana huyu nyie hamjui, huyu kule taarifa zake ninazo huko alikotoka.
Eh, eh.
Alikuwa anasumbua, ikifika sehemu fulani anasumbua, unaona hata hapa mwisho wa msimu ndo amewaka, anaanza kudai hela nyingi, atatusumbua, unaona.
Mm. Yeah. Alafu naona
Mwingine anaweza kana kukubali, unaona.
yeah. Eh.
Akaa anasema bana mimi huyu namjua nini, au nishafanya naye kazi na nini, au nina taarifa zake nzuri kutoka kwa watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huo mgawanyiko sio kitu ambacho kwa kocha ambaye tayari ni profession kabisa, yani ameshafanya kazi sehemu nyingi, sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa kimtatize.
Mm.
Ni kitu ambacho najua ameshakutana nacho kwenye klabu nyingi, kwamba kuna watu inawezekana wakukubali kabisa, yani wanataka bana huyu aondoke bana.
Yeah. No matter umewapa hata CAF Champions League.
Wanasema huyu bado hatoshi, tunataka kwenda sehemu ya juu.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Of course kocha anaweza kujisikia vibaya, na inaweza ikawa mmoja wapo labda ya maamuzi ikawa sababu ya yeye kutaka kuondoka kwenye klabu fulani, kwamba naona kuna sehemu pale hawanikubali, muda wote wananipondea, kwa hiyo acha tu nijiweke pembeni.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kwa kocha ambaye ni professional, nahisi ni kitu ambacho anatakiwa kihendo kwa ukomavu mkubwa, kwamba sio hautakubalika na wote, wapo ambao watakupondea.
Mm.
Sasa wewe cha muhimu kama umepewa stahiki zako au umeshaonesha tayari, wewe fanya kazi yako, then acha kazi yako ndio iongee, kwa sababu huwezi kugombana na kila mtu unajua.
Mm. Yeah. Wamepoteza bonge la kocha au kocha ordinary?
Naweza nikasema so far kwa sasa hivi nikizungumzia, naweza kusema wamepoteza tu kocha wa kawaida, lakini sasa sijui atakuja kocha gani na msimu ujao atakuwaje.
Eh. Mm.
Pesa ndio tutatamani walipoteza kocha mzuri, then wakawa yani kocha ambaye labda angewapeleka sehemu wamemwacha, alafu amemleta kocha ambaye awafikishe sehemu.
Eh.
Lakini kwa sasa hivi kwa profile ya Hamdi ilivyo sasa hivi ni kocha tu ambaye ni good yani.
Mm. Yeah.
Sidhani kama kuna shabiki wa Yanga ambaye anaweza kahuzunika sana, kwa sababu tayari ana imani kwamba tuna uhakika na uongozi wetu, kocha watakayetuletea atakuwa mzuri kuliko huyo Hamdi ambaye ameondoka.
Mm.
Yeah.
Hamdi ameondoka kimya kimya kwa nini?
Nahisi kwa sababu labda mambo unajua hapo mbeleni kuna mambo mengi yanatokea, si ndio?
Yeah.
Kuna chani inaenda kuanza, si ndio?
Yeah.
Timu zinatakiwa zijiandae haraka haraka, mwezi wa 9 hapo mashindano mengi yatakuwa yameshaanza. Kwa hiyo nahisi yeye tayari alikuwa ashaanza kuexplore options zake mapema kwamba kuna ofa 1 2 3 ziko mezani kwangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zikitokea basi nita explore.
Mm.
Na pia kingine inawezekana muondoka kimya kimya kwa sababu labda sio raia wa Tanzania, kwamba hata kupata zile info zake za ndani inakuwa ni ngumu kidogo kujua kwamba huyu ataenda wapi, ataenda wapi.
Eh. Eh.
Lakini angekuwa ni kocha ambaye makazi yake yako Tanzania hapa, ni rahisi kujua taarifa zake za ndani kwa sababu anakuwa na ndugu, ana marafiki na nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hicho kinawezekana kikawa ni kikwazo, yani inawezekana ni sababu moja wapo kwa nini tumesikia muondoka kimya kimya, kwa sababu mara mwisho mimi nakumbuka taarifa zilizokuwepo ni kwamba Singida ndo alikuwa na negotiate naye kumrudisha.
Kumrudisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nazo hizo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo taarifa yake kwenda Ismail kwangu hata mimi imekuja kama kitu cha ghafla sana kwamba mbona sikusikia hizo tetesi wala nini, unaona.
Yeah. Imeweza. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana vitu kama hivyo kwamba yeye zile kupata info zake labda ilikuwa ni ngumu na nini, lakini I'm sure hata yeye mwenyewe tayari alikuwa ashajua kwamba nikimaliza msimu hapa nimechukua ubingwa, nimechukua nini, nataka 1 2 3, si ndio?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Tayari kuna ofa 1 2 3 mezani kwangu. Kwa hiyo tayari alikuwa ashajua ataenda wapi kwenye klabu ambayo itafikia yale makubaliano yake.
Mm. Kabla tujaja kuangalia sasa, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama kiwanda cha factory ya Waarabu, pale ambako wakitaka vitu vizuri, sio kwa makocha, sio kwa wachezaji.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Sasa hivi tumekuwa kama Sehemu fulani hivi ambayo ni sensitive sana.
Ni kweli.
Wakitaka kuangalia kocha yote ambao wanataka kumchukua lazima waje kwetu.
Yeah.
Regardless alishawahi kupita kwao pia.
Yeah, ni kweli.
Lazima wakitaka kuangalia mchezaji fulani lazima waje kwetu.
Wanaangalia.
Yaani first option inakuwa sasa hivi ni East Africa Tanzania.
Yeah.
Kwenye mazingira ambayo hayo umeyazungumza na kocha ushindani, tamaduni za mpira wa Afrika, unamuona Rulani Mokwena akifit kwenye mazingira ya klabu ya Young African, kwa sababu taarifa zinasema Yanga hawataki kusajili kocha ambaye ni amateur, wanataka kusajili kocha ambaye ni professional, which is good kwa sababu
Yeah. Ndio. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah, kuna level wanataka kwenda sasa hivi ya.
kwa sasa hivi walipofika Simba, Azam, Yanga, Singida, kocha amateur sio kocha tena kuja kuanza yani usimtafute kocha ambaye atakuja kuanza kujitafuta kwenye klabu yako.
Yeah, kabisa. Yeah, ni kweli.
Tafuta kocha ambaye atakuja kuendeleza kile ambacho ulichonacho.
Atakuja kuendeleza kile.
Rulani Mokwena.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye hamjui Rulani.
Yeah, ni kweli.
Rulani baadhi hata viongozi wa timu kubwa hapa Tanzania wanapenda uwezo wake na maisha yake jinsi alivyo.
Yeah.
Sasa hivi tunazungumza Rulani ambaye anahusishwa na Yanga.
Yeah.
Unamuona ndani ya Yanga? Hiyo picha, hebu imagine hiyo picha Rulani Mokwena kwenye technical staff pale KMC Complex.
Yani kwa uongozi huu wa Yanga chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kama waliweza kumsajili Aziz Ki first time kabisa ile, ambapo watu wengi walikuwa wanasema acheni uongo, yani quality huyo aje acheze ligi ya Tanzania hapa, acheze viwanja kama CCM Kirumba sio na nini, haiwezekani, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini waliweza kumsajili.
Yeah.
Ikaja msimu uliopita kwamba sasa ameperform kwenye CAF Champions League, si ndio? Vilabu vyote vinamkodolea macho hivi. Watu wakasema wewe umeshamsajili na Chama?
Okay.
Aziz Ki hawezi kucheza na Chama timu moja, hiyo timu haipo. Lakini wakambakiza, unaona.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Yanga kumsajili, yani kumchukua Mokwena kama kocha wao, kwangu kitakuwa kitu cha ajabu, kwa sababu kwenye uongozi wao wameshaweza kuprove kwamba wana uwezo wa kufanya lolote. Yani na wakapata na kushangaza.
Haitakuwa noma.
Yani usimalize maneno yako kwa viongozi wa Yanga, wanaweza wakafanya chochote.
Yeah.
Unaona, wamekuwa na hiyo power msimu, yani hii misimu mingapi, miwili mitatu iliyopita. Wasiwasi wangu ni kwamba mpira ambao anauhusudu Rulani Mokwena unahitaji wachezaji wenye akili kubwa sana.
Hey, hapo sasa.
Ule mpira wa kucheza kwa sababu yeye anacheza kama Guardiola kabisa kwa sei. Ile possession.
Na hata icon wake ni Guardiola.
Yeah, ile inaitwa positional play.
Yeah. Yeah.
Yani mchezaji unacheza kwa nafasi yako na majukumu yako.
Okay.
Kunakuwa hamna ile interchange mara nyingi ya wachezaji kwamba sio mkute labda Israel Patrick Mwenda yuko kwenye box, mara nyingi ni ngumu. Yeye ni fullback, kuna zone atapewa azunguke.
Stick hapo hapo. Yani yeah.
Yeah, inaitwa positional play, yani cheza kwa nafasi. Sasa na pia ni mtu ambaye anahusudu sana mpira wa possession, kwamba anapenda apige pasi nyingi.
Okay.
Sasa unajua Mourinho huwa ana kauli yake moja, anasema anaamini unapopiga pasi nyingi katikati ya uwanja kwenye dimba lako lile, unatengeneza mazingira ya wewe kushambuliwa kirahisi, kwa sababu kupoteza mpira katikati ya uwanja ni kitu kirahisi sana, lakini pasi kuzichezea pembeni inakutengenezea wewe ugumu wa wewe kupoteza mpira, na hata ukipoteza mpira goli aliko katikati, amini goli liko katikati, aliko pembeni.
Liko mbali. Yeah.
Kwa hiyo mtu mpaka aje atoke pembeni ahamishe katikati, wewe tayari umeshafanya nini? Umeshajicover. Ndio maana Mourinho tunasema ni mtu ambaye anajua sana kukaba, anaamini kwa falsafa.
Yeah.
Sasa kwa falsafa ya Mourinho ni rahisi mchezaji ambaye hata ni wa kawaida kucheza. Ndio maana Mourinho amefanya kazi na wachezaji wengi wa kawaida na wakashaini. Tofauti na Guardiola. Guardiola anahitaji wachezaji quality kwenye timu yake. Guardiola huwezi kumpa timu kama Everton.
Akacheza mpira anaotaka.
Hawezi. Atacheza mpira mmoja wa ajabu sana. Sasa maana yangu ni nini? Mpira anaohusudu Mokwena utahitaji uwekezaji mkubwa sana. Hawa akina Mudathiri hawawezi kucheza huo mpira.
Really?
Mudathiri sio mtu ambaye anaweza kapiga pasi nyingi hizo. Eti kwenye mechi moja ameweza na pasi 90.
Hey.
Ni uongo.
Yanga versus Mamelodi alishindwa nini kuifungua ile game?
Alishinda kwa sababu ndio maana nakwambia sasa mpira
Kwa sababu tuna reference ya alishawahi kukutana na Yanga.
ya sasa alishindwa kumfungua Yanga ya Gamondi tu, imagine.
Yeah.
Sawa.
Yeah, yeah.
Na akiwa na wachezaji wa Mamelodi. Sasa imagine na wachezaji wa Yanga, afu umekutana na Al Ahly. Utaweza kuwafungua Al Ahly?
Uliweza kuipasua Al Ahly 5 ukiwa na Mamelodi.
Al Ahly kwenye group stage tunajua ni anaaga na ana usingizi wake na nini, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tunachukulia sasa Na ile Mamelodi anampiga 5 ilikuwa sio Mamelodi ya kawaida.
Kila mmoja alikuwa anaogopa kukutana nayo.
Unaona? Sasa tuchukulie hii Mamelodi ambayo yeye mpaka mwenyewe aliamua aondoke kwa sababu aliona kama wambaka, si ndio? Tuchukue Wydad yake hii, si ndio?
Hii unga unga.
Ile unga unga Wydad yake, si ndio?
Yeah.
Angalia ilivyokuwa inacheza. Ni kocha mzuri, ana mawazo mazuri, lakini aina ya wachezaji ambao anawahitaji ili mambo yake yaende sawa ni wachezaji ambao wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa sana. Wawe na uwezo wa kwanza kukaa na mpira, si ndio? Awe mchezaji ambaye akipokea mpira tu anajua mimi pasi yangu ya kwanza inaenda kwa nani au pasi yangu ya pili inaenda kwa nani. Lazima awe mchezaji. Kwa mchezaji kama anatakiwa ni mchezaji ambaye ana IQ kubwa sana, ana instincts kubwa. Sasa mtu kama Mudathir huwa ana kitete mguuni. Kimpa pasi kuna muda anajikanyaga kanyaga.
Kwa sababu speaking of Mudathir, kwa let's say imefanikiwa hiyo deal.
Ndio.
Alafu unaleta comparison ya Mamelodi ya Mokoena na Yanga ya Mokoena, hiyo ambayo negotiations zinaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye eneo ambalo alifanikiwa sana kwenye ile Mamelodi ni eneo la katikati ambalo alikuwa anaenjoy sana, watu wanaenjoy sana kuona mpira mzuri unachezwa na Mamelodi.
Ndio. Yeah. Sana.
Teboho Mokoena wajina wake, Themba Zwane Mshishi, Ribeiro Costa, Marcela Allende,
Yeah, ndio. Ndio. Ndio, kuna mmoja alienda naye Wydad, nimemsahau, Mbongani sijui kitu kama Mbongani, anaitwa nani huyu jamaa kama mnene mnene hivi. Mbongani sijui.
kwa sababu wachezaji waliochukua kutoka Mamelodi kwenda nao South Africa, kuna Cassius Mailula dogo mmoja, alafu kuna Thembinkosi Lorch, alafu kuna Sofiane Butu.
Ndio, ndio. Ndio. Ah, okay, basi labda akwenda naye.
Bongani Zungu.
Bongani Zungu. Umeshamwona yule jamaa anavyocheza?
Aliumia game ya Yanga mapema akatolewa. Yeah.
Yule jamaa ni mmoja wa wachezaji wanaopiga pasi za utulivu vibaya sana.
Sasa yule akacheza mpaka Celtic, yani Rangers ya Scotland, ligi kuu ya Scotland, yeah.
Umeona? Ya, ametoka Ulaya. Sasa unaona wachezaji aina ya quality.
Yeah.
Wewe muangalie Mokoena anavyocheza. Standard yake. Muangalie Themba Zwane Mshishi, si ndio?
Yeah.
Muangalie Bongani Zungu, si ndio? Wanavyokuwa wanacheza. Muangalie Allende.
Kimwili kidogo afu katikati anapokichafua.
Umeona anavyopiga zile pasi zake.
Yeah.
Ile ndo aina ya mpira ambao Mokoena anapenda kucheza. Sasa unahitaji wachezaji kama hao ambao sio Yanga tu, Tanzania kiujumla wachezaji kama hao ni wachache, labda uchukue combine.
Yanga wapo.
Hata timu yetu ya taifa ina wachezaji wa namna hiyo.
Haina wachezaji wa namna hiyo. Tunapozungumza sasa hivi kuna mkutano wa waandishi wa habari unaendelea kuhusiana na mkutano wa uchaguzi mkuu wa TFF ambao unatarajiwa kufanyika Agosti 16.
Ndio.
Bado vipingamizi ni vikubwa na Rais Karia amekosa endorsement moja sasa.
Ya.
Kwenye 40 na ngapi?
Ya Young African 47 kwa na 46 sasa hivi.
Moja ni ya Yanga, hiyo moja alikosa ni ya Yanga.
Ya.
Yanga wamemnyima endorsement.
Ya. Na unaweza kuona unajua hii issue na yenyewe ni issue kubwa sana ambayo labda hata kesho tukipata muda tuiongelee kwa mapana, kwa sababu ni issue ambayo inabeba vitu vingi sana ndani yake.
Of course.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini Young Africans anapush zaidi hili jambo, si ndio, kwa upande wake kwamba inawezekana CEO ndo ametuma taarifa kwamba hii iwekee pingamizi, sababu labda wanaamini hizo endorsement yao moja haina nguvu tena.
Endorsement walimpa, wakaja wakachomoa baada ya sakata lao.
Wakachomoa, si ndio? Sasa hata walioichomoa hiyo haina nguvu, kwamba hata ukimpa mwingine si hazifiki 5, umeshanipata.
Haimpeleki popote.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna nguvu kubwa inatumika, at least apatikane mgombea mwingine au wawili, ili at least Yanga nao waone kama kuna fairness, unaona? Unaona kama Karia akipita moja kwa moja kunaweza kaleta shida kutokana na ile zogozogo hapa. Pia inawezekana labda hao mawakili, kwa sababu waliopeleka kesi sasa hivi sio Yanga tena, ni mawakili.
Mawakili,
Sasa inawezekana labda mawakili nao wanaitumia hii kama fursa labda ya kujitangaza kwamba na sisi jamani tuna kampuni yetu, kwa sababu kwenye dunia ya biashara kila kitu ni fursa wanasema.
yeah. Wazi,
There's no bad publicity wanasema.
yeah.
Yani kila kitu hata kama ni kwako kinaleta taswira mbaya, lakini kwa mwingine kwa sababu inakupa ile watu wanakujua, ni rahisi wewe kupitisha ajenda yako.
Kwa mwingine fresh tu kwamba bana, leo hii hao wanasheria na wako watano, wakisimamisha uchaguzi hao watu watawatemu kama mashujaa ambao wameuokoa mpira.
Yeah. Mashujaa afu na ni kampuni kumbuka hiyo. Kwa hiyo inawezekana hata hiyo kampuni inapata ile mileage kwamba hata mtu akiwa na shida inakuwa ni virahisi kujua bana kampuni fulani, ngoja ni wakali, umeshanielewa.
Yeah. Ina wanasheria wakali bana.
Kwa hiyo naona ni issue ambayo sio tu ya kwamba ni mtu anataka akomboe mpira, lakini kuna maslahi binafsi ndani watu wanajaribu kupigania.
Yeah. Na hawa wanasheria, yupo yule mwanasheria ambaye ni wakili wa Engineer Himba.
Ndio.
Yupo hapa na miwani yake nimemuona.
Ndio maana nakwambia yani watu issue wanaichukulia kama fursa.
Sema wale mafaza ambao kwa sababu wengi walikuwa kwa mfano huyu mwanasheria wa Engineer Himba ambaye pia yupo kwenye jopo la wao wanasheria, sasa alikuwa anahudumu TFF huyo.
Ndio. Yeah.
Wengi ambao wanaopinga uchaguzi wengi wametokea TFF, walikuwa wanaona ule uchafu ambao unafanyika pale TFF.
Ndio. Ya. Ya, alafu inawezekana labda kwenye ule uchafu wao walikuwa hawapewi chochote kitu. Unajua mwisho wa siku mtu akiwa anafanya uchafu, alafu kwa namna moja anakubenefit, unakaa kimya.
Yeah. Hakupi la, sasa una shida gani?
Sasa unafaidika.
Wakipiga milioni 100 wakakukata 5 ngapi? Ya, safi.
Unakaa kimya, unaona safi.
Yeah, maisha haya.
Na inayokuja hata unaweza hata ukasaidia kushiriki bana, tupite hivi. Lakini ikitokea sasa wanapiga vitu vyao alafu wanakuacha pembeni, unasema
Niongezeni. Unaona?